Thamani ya mamilioni ya pesa katika eneo la Kiangai Ndia. Maafisa hao walitekeleza operesheni katika nyumba ya mshukiwa baada ya kupashwa habari na wakazi, ambapo walipata lori lililosheheni sigara na makaratasi iliyopigwa marufuku. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso, bidhaa zingine zilinaswa katika nyumba hiyo ni pamoja na mashine ya kupima uzani na magunia matupu.
Wewe chief unajua kuvunja kitu mzuri.
Kuna this type.
Hii pia ni nylon.
Ah, sigara.
Sigara. Oh.
Kosa na nini?
Mutai Cable.
Ngunguni dispensary iko wapi? So huyu mwenye hii sigara sasa ameficha sigara hizi hapa ambazo zingekuwa zinaenda ng'ambo, supposed to be for export. Unaona zimeandikwa for export. Sasa mtu ameona yeye ahepe ushuru aweze kuja kuficha hizi sigara hapa auze kienyeji. Na hiyo ni njia moja ambayo serikali inaweza kuwa inapoteza naye pesa. So tunawaonya kwa mtu yote yule ambaye anaweza fikiria anaweza leta vitu bidhaa za magendo na pengine aone kama hatapatikana, ajue ya kwamba siku za mwizi ni ngapi? Siku hizi hata si 40 imepungua, tangu teknolojia imekuja imepungua, imekuwa 10. Kwa hivyo wewe ukijua wewe utaleta vitu ya magendo, iwe ni pombe, iwe ni sigara, iwe ni vitu vingine vya bangi, ujue ya kwamba siku zako zimefanya nini? Zinahesabika. Hata ni chache na utanaswa hivyo karibuni. Kwa hivyo yangu ni kuomba tu tushirikiane na maafisa wetu wa polisi, tuendelee kuweza kutoa habari, na napongeza sana tena, narudia kupongeza officers wetu kwa ile kazi nzuri ambayo wamefanya. Kuna mtu mmoja ameshikwa na huyo ataweza kusaidiana na polisi kutoa habari zaidi.